Leta mkono niko. Kaza sana mkono.
Hmm?
Mkono wako ume tight sana. Tatizo hilo ulipata mwaka gani?
Nimekuja kujigundua 97 baada ya kuona mwenzangu anaumwa.
Nani mumeo? Tayari jifute.
Tayari.
Jifute. Okay. Na dawa ulianza mwaka gani?
Sijawahi kunywa dawa. Nilikuwa napata dawa fulani kutoka Uganda.
Uganda. Ambao ulizitumia kwa muda gani?
Ya kwanza alivyoona tu. Maana yule alisema ukweli kwamba hauponi, isipokuwa changamoto za magonjwa mengine mengine ya nyemelezi utakuwa haupati. Na ndizo nilizokwenda nazo mpaka mwaka gani naagiza, mara ya mwisho nasikia yule aliokuwa anatuagizia amefariki. Ndio hapo ikaanza. Na nimekaa tangu wakati huo, nimekaa kama miezi 6 tu. Nilikuwa sijaamua bado kutumia hizi nini taratibu. Ndo nikaona matatizo sasa, naanza kuumwa, ndo nakuja hapa. Lakini sijawahi kutumia vidonge vya hospitali.
Na ni matatizo gani ambayo yalikuanza kujitokeza kwenye mwili wako?
Kwa wingi kichwani kwa nasikia kama vitu vinatembea. Kuna wakati fulani ile vitu kutembea vinaisha na napata mwasho wa hali ya juu na mwili kama hivi na ganzi miguu, alafu huko nyuma huko naona kama utafikiri kuna kidonda basi. Baadaye ndo nimeanza kupoteza hamu ya kula. Lakini tangu nimeanza hizi juzi, uongo mbaya, nakula, naweza kula.
Unaweza kula.
Na homa hamna.
Na homa hamna.
Na usingizi napata, nilikuwa nakaa, nilikuwa naitwa kwa kama nalala saa 1:30 nashtuka. Nikilala masaa nashtuka hivyo hivyo usiku wote mpaka asubuhi. Lakini sasa hivi labda kuwe na kitu kinanishtua. Siku tatu hizi nalala usingizi mzuri kabisa.
Hamu ya kula umepata,
Ndio.
usingizi umepata,
Napata kwa siku tatu nalala vizuri.
unalala vizuri.
Ndio.
Tokea utumie dawa hadi leo ni lini?
Nilianza Jumanne, no, nilianza Jumanne ndo nikuja. Nilianza Jumanne jioni.
Jumanne jioni ambapo ndio ulianza kutumia dawa zetu, ambayo Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndio ambazo umetumia dawa.
Ndio. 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 Ndio.
Ukitizama siku hizi na ukatazama safari hiyo ndefu, kitu gani unaweza ukanihadisia?
Sijaelewa.
Kwa mujibu wa kauli yako, una kipindi kirefu ukitumia dawa zinazotoka Uganda, si ndio?
Ndio.
Bahati mbaya akafariki, au bahati nzuri, yote yanawezekana. Ndipo ukaanza kunitafuta, si ndio? Au nimekosea?
Ndio.
Lakini wakati unanitafuta tayari una changamoto hizo ambazo unanihadisia. Huwezi kula,
Nawashwa.
unawashwa mwili, ganzi, kichwa, kitu kama kinachana mgongo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo ukaanza kutumia dawa.
Ndio.
Sasa unalala,
Nakula.
unakula, na kitu gani kingine umekiona?
Ni maumivu tu yote. Kwa mfano ile miguu ilivyokuwa inauma imepungua. Nimesema sasa hivi nasikia kwenye kisigino tu.
Lakini sehemu zingine zote hamna, hakuna.
Hakuna.
Kwa sasa hivi ni miwasho, lakini hakuna katika vitu vyote nilivyokuwa navyo, hakuna miwasho basi.
Hakuna. Katika vitu vyote kimebakia kitu kimoja tu.
Ndio nawashwa so.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ni group O. Sasa sijui inakuwaga no O, sijui kuna O, lakini ni O.
Unakumbuka neno O
Ehe. Sijui kuna negative na sijui.
na positive?
Sasa sikumbuke kama kuna negative.
Okay. Sawa sawa. Kipi kingine ambacho unaweza ukaniambia ambacho umekiona na huko nyuma ulikuwa hujakiona
Changamoto za mwili
za mwili wako? Hakuna. Okay.
yale mengine ndio nimekuja nayo tangu huko. Sasa nimeona sasa hivi yanarudi. Ukweli sijaona jipya, yaani sijaona tena ugonjwa mpya baada ya kuanza kutumia. Sijaona. Nilipata tatizo la kichwa, nikakupigia simu kaniambia kunywa maji mengi. Ilikuwa ni siku ya pili. Nimekunywa maji mengi, sijasikia tena baada ya kunywa dawa. Nilihisi ni dawa kwa sababu ni baada ya kunywa dawa nikawa naona mambo. Lakini kiukweli nakazana kunywa maji tu na sijaumwa tena kichwa.
Kwa hiyo tukiondoa mwasho, kila kitu tutakuwa tumemaliza.
Kwa kweli sina tatizo lingine.
Mna tatizo lingine. Ni miaka mingapi ambayo wewe una hakika kuwa mimi nimeishi na VVU ni miaka hii?
Sijui, siwezi kusema uongo kwa sababu nilikuja kushtuka baada ya kumuona mwenzangu anaumwa.
Ilikuwa tarehe ngapi, mwaka gani?
Siwezi kukumbuka, lakini ilikuwa mwaka 97.
97. Kama miaka 8 hivi hadi sasa, au
97 mpaka leo.
miaka mingapi?
20 na.
Aha, okay. Nataka uje uniambie ni miaka 20. Kwa miaka 20 ambayo umeishi na changamoto hiyo na wiki moja ambayo umehudumiwa na TR-MSIGWA, mwelekeo wako uko wapi sasa?
Kwa TR-MSIGWA.
Yaani macho yako yanaona nini?
Macho yangu naona napona.
Unaona umepona.
Ndiyo, napona, nitapona.
Utapona.
Nishapima tu, lakini naamini kabisa. Sidhani kama nitaacha tena hapa.
Hebu tizama kipimo, chukua kipimo.
Kiko?
Hichi hapa.
Nichukue?
Kina mistari miwili, kina mstari mmoja.
Mmoja.
Ya mtu akiwa mmoja anakuwa negative, positive.
Inakuwa negative.
Nirudishie kipimo. Kwa hiyo miaka 20 ulioteseka nimekutibu kwa wiki moja. Imebakia ni uwasho tu. Kwa hiyo uwasho kuna dawa ya kupaka. Hiyo hali yote itaondoka.
Asante sana.
Kwa hiyo ninakupa miezi 3. Baada ya miezi 3 tutakutana tena.
Sawa.
Tutapima. Tukimaliza kupima, sisi na wewe tunaagana. Tutakuwa hatuna tena, labda tuje tutembeleane au tusalimiane, lakini sio tena kwa virusi.
Nitakuwa balozi, nitaleta tu watu wengi. Kuja watakuja.
Hiyo ni mapenzi yako. Swala la kusema unamletea watu Msigwa, hiyo ni mapenzi yako, lakini mimi nimekutatulia tatizo la miaka 20 kwa wiki moja. Na limekwisha na negative safi sana. Ambayo namshukuru Mungu, negative nzuri sana. Kwa hiyo ushauri wangu ni mambo mawili ambao huwa ni ushauri kwa watu wote.
Ndiyo.
Ukishapata negative, kusiwe na mahusiano ya kimwili, kusiwe na unywaji wa vitu ambavyo vinaashiria pombe kwa muda wa miezi 3.
Ndiyo.
Na kuanzia leo Itabidi utumie dawa mara moja kwa sababu sio mgonjwa.
Moja.
Tumia dawa mara moja.
Kama ni asubuhi asubuhi.
Chaminti ni asubuhi tu, Chaminti saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3 hadi kesho asubuhi.
Sawa. Dokta, sasa sijui nikushukuru vipi.
Mshukuru Mungu kwanza.
Ni kweli.
Mimi ni wa kawaida tu, sina shida sana.
Asante sana.
Mshukuru Mungu alokufanya unitafute na alosaidia mimi tumefikia hapa tulipofika
Sawa.
leo. Basi nafikiri hilo ndo muhimu zaidi.
Kwa baada ya muda gani ndo nije tena, vinginevyo niendelee?
Utahesabu kutoka leo, si ndio tumepata negative, tunahesabu miezi 3 kutoka leo.
Ndio. Kwa hiyo hiyo tena ni Disemba.
Tarehe kama ya leo, leo tarehe 17.
Sawa.
Kwa hiyo tunaweza kuhesabu kutoka kuanzia 18 kwenda miezi 3.
Okay.
Kwa hiyo baada ya miezi 3 tutakutana.
Wakati huo naendelea tu kunywa mpaka nitakapomaliza hizi.
Yaani kuanzia mpaka hii no stop mpaka miezi 3. Sawa, baada ya miezi 3 ndio
Nakuja tena.
tuna check tena.
Nakujaje sasa?
Unakuja hivyo kwa miguu yako au
Sawa, yani nakuja na shilingi ngapi au?
utanunua dawa kama kawaida tu.
Oh, okay.
Kama unataka kunipongeza utanipongeza, ukutaka wala usio na wasiwasi.
Kupongeza utapongezwa dokta. Kabisa kabisa.
Kwa nini?
Mimi najua ndivyokuwa najisikia na sasa hivi eti mtu naweza kutembea mwenyewe, kila mtu ananiamini kabisa. Yani sijawahusisha watoto wangu kwa hili kwa sababu wako mbali, lakini lazima nitawaambia.
Okay. Kwa kuwa tayari umeshakuwa sawa.
Hata kama nisingekuwa sawa, tayari si nimeshajiona na dalili fulani fulani. Na wenyewe walikuwa wadogo bado wakati baba yao anafariki, lakini si wanayo historia kwamba aliumwa nini. Watoto wa siku hizi wanajua kila kitu, kwa sababu vile naanza kuumwa tu, mama nenda hospitali sijui nini, mama sijui nini, naambia sawa, taenda tu, hamna neno.
Wanajua. Haya,
Nakushukuru sana dokta.
kila la heri. Hivi vyote apiga picha tu, kipimo ni dakika 20, hivi tumetumia dakika nyingi.
Ya kwangu eh?
Piga picha vitu vyote weka kwenye hiyo kwenye box ya tupa kwenye dustbin. Wanaosema hakuna dawa utakuwa balozi mzuri kwao.
Dawa zipo sijui, mimi binafsi sijui bwana. Kwanza sisi tuna mtu anaingia na hana amani, utafikiri wewe ndio ulileta hicho kitu na wewe au ndio wewe wa kwanza. Hana amani, kajifunika huku. Mimi siwezi, mimi niko mwazi. Nilishindwa tu kwenda huko. Ndio maana nakwambia nitakuwa balozi. Mtu anakosa raha utafikiri
Kila la heri. Kwa hiyo Mungu akipenda tutaonana tena.
Sasa simu yangu inaisha chaji.
Pole.